Bwana, big vibe sana kwenye upande wa entertainment pamoja na zile ambazo zinazidi kumeka line sana kwa upande wa mastaa, lakini pia pamoja na ma celebrities mbalimbali. Na unaambiwaje ukisikia ile new couple in town, basi ni kuhusu upande mzima wa penzi la Niffer pamoja na Ali Kiba for real. Yani ukisikia King Kiba, King of Bongo Flava, basi unaambiwaje ukisikia penzi limenoga, yani mahaba mazito ni kati ya Niffer pamoja na Ali Kiba. Na unaambiwa baada tu siku ya jana, baada ya kuweza kuluka live kabisa mtoto Niffer, na tufahamu kabisa kama ni mwigizaji ambaye anafanya poa sana kwenye upande mzima wa tamthilia za Lamata, ambaye tunafahamu ni moja ya CEO ambaye anazidi kuproduce moja ya tamthilia hizo kali sana. Lakini kwa sasa ukisikia ile new couple in town ambayo inazidi kubang, lakini pia new couple ambayo inaweza kufanya poa sana ni basi ni kati ya Ali Kiba for real pamoja na mtoto Niffer. Lakini unaambiwaje kubwa kuliko mashabiki kidogo wameweza kwenda mbali sana kuweza kulizungumzia issue ambayo kidogo iliweza kutrendi sana juzi kati hapa. Tuweza kuona Coast ya Yanga wana Jangwani waweza kuwasili bwana pale airport, lakini cha kushangaza na ghafla tukaona mtoto Niffer aliweza kumshobokia sana Diarra, na kiuhalisia kabisa ilionekana Niffer aliweza kuzimika kimapenzi na kuweza kumkubali sana DG Diarra Screen Protector. Kwa kidogo ikawa kama nidhamu fulani hivi haijawa nzuri kwa upande wa Niffer kuweza kumshobokia Diarra. Kwa hiyo kwa upande mwingine ikawa imeweza kuleta maswali mengi sana. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi new couple in town ni kati ya Niffer pamoja na Ali Kiba, lakini vipi kuhusu upande mzima wa ile issue ya juzi ambayo tuliweza kuona Niffer alishindwa kuzuia mapenzi yake binafsi kwenda kwa Diarra? Yani ilionekana hivi, yani hakuna mwanaume ambaye kidogo kwenye upande wa Coast Yanga wana Jangwani aliweza kuzimika naye zaidi ya Screen Protector Djigui Diarra. Basi kwa upande mwingine ikawa ni kama imeweza kuleta maswali mengi sana kwa upande wa dada yetu Niffer, japokuwa kwa sasa hivi yupo kwenye mahaba mazito sana, lakini mashabiki kidogo wakaweza kulikumbusha hilo kwa kuwa ilikuwa ni issue ambayo iliweza kumake line sana. Lakini kwa upande wa Ali Kiba Furel naye ameweza kuliweka wazi sana kwa kuonekana baadhi ya hangout za hapa na pale, lakini pia ameweza kuonekana kwenye mitoko mbalimbali akiwa na Niffer kama Niffer, yani huku mkono wa kushoto lakini huku mkono wa kulia kwa upande mwingine, ambaye imezidi kudhihirisha kabisa kama ni dhahiri shahiri kabisa kwamba new couple in town, lakini ile best new couple in town kwa sasa hivi basi ni kati ya dada yetu Niffer pamoja na Ali Kiba for real. So imekuwa ni moja ya issue ambayo imeweza kumake line sana in town, lakini pia katika zile updates za mastaa pamoja na zile ambazo zinazidi kumake line sana kwenye upande mzima wa stories za wasanii ambazo zimeweza kufanya poa sana. Lakini cha msingi tu ambacho pia ningependa uweze kushow love, kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni, ili zidi kwa kwanza kupata biti zetu zote za channel ya Hatuboy Media. Naitwa King Misha Slaman Talent and this is how we do ndani ya channel ya Hatuboy Media. Ila usisahau tu kuweza kudrop zile komenti zako kuhusu upande mzima ile new couple in town kwa sasa hivi ambaye ni kati ya dada yetu Niffer pamoja na Ali Kiba for real. Yani ukisikia King Kiba, King of Bongo Flava.